Jogoo wa mchana.
Sasa kuna kitu kimoja sio nataka nizungumze leo kwenye jogoo.
Zungumza bwana, nimelimisi jogoo.
Jogoo langu nataka nizungumze moja moja fawaksha. Maana ndio neno pale alipenda sana Swebe.
Fawaksha.
Kuna watu kwenye maisha anataka kujifanya kwamba yeye ndio mtu fulani, yani kwamba nataka kusema leo, huwezi kuonekana we mbora kwenye maisha yako kwa kumfanya mwenzio aonekane mbaya.
Ehe. Eh. Ndio, ndio, ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Huwezi kujifanya wewe mbora kwenye maisha yako mwenzio aonekane mbaya kwenye maisha yako.
Alafu mwenzio aonekane mbaya.
Kuna binadamu wako wa namna hii.
Roho mbaya.
Naomba unisikie saa hizi. Nataka nizungumze na wewe saa hizi mwenye pua kama jagi la komoni.
Saa hizi umevaa hadi visweta.
Ehe, saa hizi mmevaa visweta tena msimu huu wa mvua tena vibaridi baridi kama vile tena mna pumu za kulisi, ndio nataka nizungumze na nyinyi.
Eh. Eh. Wape.
Huwezi kujifanya wewe msafi kwenye maisha yako mwenzako aonekane mbaya ili mradi wewe upate maslahi yako binafsi.
Wape.
Hii dunia ni ya usawa, iwe kazini, iwe kwenye biashara, iwe mazingira yote ambayo watu mnakutana kwa namna moja au nyingine.
Ndio.
Kuna watu Swebe wanajifanya wao ndio wako smart.
Fawaksha.
Kuna watu wanajifanya wao tayari kwamba yeye ndo hana mapungufu.
Fawaksha.
Kuna mtu anajifanya kwamba yeye tayari ndo amekamilika, alivyoumbwa yeye aliumbwa kwenye msimu wa wapenda nao.
Fawaksha.
Wewe uliumbwa kwenye msimu wa nuksi na balaa na mikosi.
We
Mama.
Yuko tayari akukakamae nafsi kama vile umekula chapati yake unakosa mafuta.
jamani,
Unaona vizuri?
Kama chungu cha kafara.
Nazungumza unisikie vizuri, mwenye uso kama chungu cha kafara.
Sema baba, sema wape.
Huwezi kuwa we mbora, huwezi kuwa we mzuri kwa kumfanya mwenzio aonekane mbaya. Sawa? Kama wote mnafanya kazi basi fanya kazi kwa juhudi. Kama wote mnafanya biashara basi boresha biashara yako.
Yes, of course. Ah.
Sio uende ukamtilie mwenzio fitna, ukamtilie mwenzio maneno kwamba yule mama usimwone vile vitumbua vyake anapikia mkono wa mtoto.
ndio
Eh?
Ndio mchomeo. Ndio tunawajua.
Kweli wanasemaga hivyo eh.
Unaona vizuri? Wanasemaga hivyo ndio. Usiombe mafuta yake anapikia mafuta ya mtu. Sasa tujiulize sisi tunakamuliwa saa ngapi?
We unaona kaa kicheteo kile, kumbe sio ule mkono ule.
Ni kimkono cha mtoto. Unaona vizuri?
mafuta ya mtu.
Mmeonaje?
Mafuta yake yule Dina.
Sasa mafuta ya mtu yanapatikanaje?
Yule mafuta yake chips tena kaangia mafuta ya mtu, ndio maana anapendwa.
Wakisha nani wale wanakamuliwa mafuta afu
Unajiuliza Dina, unakamulia mafuta saa ngapi? Mpaka unasema chips zako wewe unazopika unapikia mafuta nini?
Ndio
Ya mtu.
Ya watu.
Kwa sababu tu nafsi moja unataka umewazidi maarifa chips yako.
hapo umewazidi maarifa.
Umewazidi saluni, saluni yake usiombe mambo. Kila ukifika pale saa 6 unasikia udi tu, udi tu na puyanga udi tu.
Na wewe kaweke udi.
Alafu pale ukipita unamwona kama mtu anafanya hivi, njoo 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 njoo. Unajiuliza kama wewe mtu unamuona kwa nini usiende kumshika mkono ukamtoa lile eneo?
Kamkamate
Kapkabate, si unamuona pale duka lile ukipita yule kaka yule ana mtu pale kamweka, anafanya njoo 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 njoo, ndo wateja anafanya nini?
Njoo, njoo. Kampige makofi.
wanaenda.
Kampiga makofi yule mtu au kamtoe, kamwambie mbona umemweka mtu hapa anaita watu.
Nenda pale. Utasikia we, nimpige makofi nitamweza wapi?
Wewe umemuonaje? Wewe mwenyewe umemuonaje? Kama wewe kwani unasema mpaka unasema maneno, wewe umemuonaje? Una macho gani wewe ya kuona?
Ah, mimi nina vitu vyangu kichwani na maruani.
Una vitu gani kichwani, vitu gani? Una madeni tu, una maruani, una chaba nini?
Akai kukwambia nikipita pale nywele zinasisimka. We, unasisimka na nini we?
Zinakusisimka kwa sababu mchafu. Mchafu unamba, ndio maana unajua zinakusisimka.
Eti we mtu una michawa yako huko utaacha kusisimka na nywele?
Unaona vizuri?
Nywele zimesisimka.
Dina, watu kama waongo sana maneno. Waongo sana maneno. Baadhi ya watu waongo sana maneno. Unakuwaje unamkamia mwenzio mnafsi binadamu mwenzio?
Ndio.
Unamkamia nafsi binadamu mwenzio. Yaani ninavyokuambia nikipita pale, yaani mimi sina maruano ya kulisha bibi yangu, basi nikipita pale nasikia mtu kabisa.
Ndio.
Unaona vizuri, nasikia kichwa kinafanya mwili wote unasisimka. Kumbe muongo, mnafiki. Chawa amekuja kichwani.
Ana lolote.
Chawa.
Mishipa ya kichwa imenichachamaa.
Inasimama.
Najua hapa kuna jambo.
Yaani usiombe vile yule kaka.
Hebu tuache bwana wewe.
Yule kaka. Sasa kumbe mwenzie wewe jua anafanya biashara kwa sababu labda anaongea na watu vizuri. Mwingine mwenzie ukiwanikopesha na akopesha, ndio maana watu wanamkimbilia yeye.
Yes, of course.
Yeye kauli nzuri na wateja. Ana, unaona vizuri Mdomo wake ndugu yangu upo kama vile vuvuzela tena la washabiki wa Yanga, cha maana hana.
Ana.
Unaona leo wewe unatokea hapa, wenzako wanafanya vitu.
Mdomo wake uko kama nini?
Mdomo kama vuvuzela la watu wa Yanga. Unaona vizuri?
We.
Cha maana hana anachokifikiria linapopuliza vibaya.
Linapulizwaga vibaya lile.
Pe, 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 pe. Upo. Unaona
Tarehe 8 sijui atalipulizaje.
Jamani.
ndio unachokisema, watu mpunguze kujifanya nyinyi tayari miungu watu.
Ndio.
Mpunguze. Kama mtu biashara, wote mfanye biashara. Mwingine saluni ukienda, mwingine anakukaribu vizuri, hata kama nywele zako vipilipili kama mkutano wa nzi anakukaribu vizuri. Karibu, anashikashika vizuri.
Anazishikashika kidogo alafu na nywele nzuri.
Basi usiombe uende saluni nyingine. Mama ndio nywele zako zinamba mama. Hau nywele zako ndio zina ushirikiano azibani mama, azibani mchicha.
Au zimekaza hivi kaa katani.
Kaka tani. Basi utasikia dada nywele chafu. Nywele chafu kweli dada. Mara mwisho kosha lini? Basi usiombe unavochana, unachana huku masingi. Unachana huku masingi. Watu mpunguzege baadhi ya watu. Ndio maana mnaambiwa sasa mkae na benki ya maendeleo.